Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, karibuni tena wapendwa wafuatiliaji wa darasa yetu hii ya Riyadhu Salihin, tukiwa tupo katika ukurasa wa 59, babu fil mujahada, mlango huu katika mujahada. Mujahada ni kujipinda, kama vile kusema kufanya amali kwa bidii. Amali yoyote inahitaji kufanya bidii, hususan ikiwa ni katika amali ya kheri, ndio kabisa inatakiwa kufanyiwa bidii. Qala Allahu taala, walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, wale ambao wamejipinda kwa ajili yetu tutawaongoza njia zetu. Wa inna Allaha la ma'al muhsinin, hakika Mwenyezi Mungu yu pamoja na wenye kufanya mema. Kwa hiyo unataka wewe kuwa mtu mwema, unataka wewe kuwa mtu wa kheri, sio lele mama. Jitahidi, fanya bidii, naye Mwenyezi Mungu atakusahilishia mpaka utajikuta unaweza kuwa katika vile ambavyo ulikuwa unakusudia. Lakini pia wakala taala, waabudi rabbaka hatta yatiyaka alyaqin, mwabudu mola wako mpaka ikujie yaqini, mpaka ikujie yaqini. Wakala taala, amesema Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka, wadhkur isma rabbika, na mtaje mola wako. Wadhkur isma rabbika, mtaje mola wako, abudu mola wako mpaka ikujie yaqini. Yaqini ni mauti, ndivyo ilivyofasiriwa. Kwa hiyo uhakikishe kwamba unamwabudu mola wako mpaka mauti yanakukuta. Waqala taala, wadhkur isma rabbika watabattal ilaihi tabtila, mtaje mola wako na jitolee kwake yeye kujitolea, manake achana na mambo yote, mwelekee mola wako. Ainqatu ilaihi, tindika katika na watu kumwelekea yeye Mungu peke yake. Waqala taala, faman yamal mithqala dharratin khairan yarah, na akasema Mwenyezi Mungu mwenye kufanya uzani wa sisimizi kheri ataiona. Sasa kama hivyo ndivyo basi, kumbe hakuna cha kupuuza hata kimoja, kwa sababu kumbe hata ukifanya kijidude kama hivyo utakupata. Kwa nini waacha? Ndio maana basi katika kufanya ibadati hutakiwi kupuuza hata ibada moja wala jambo la kheri hata moja, na hii inaendana na ile anayosema la tahkiranna min almarufi shay'a, kwa sababu mithqala dharra mtu atakwenda kuiona. Waqala taala, wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah huwa khairan wa a'dhama ajra, na mnachokitanguliza katika kheri miongoni mwa yale yaliyokuwa mazuri mkayatanguliza kwa ajili ya nafsi zenu, mtakikuta hicho mbele za Allah ni kikubwa zaidi, ni bora zaidi na kina malipo makubwa. Waqala taala, wama tunfiqu min khairin fa inna Allaha bihi alim, na mnachokitoa chochote katika khairi Mwenyezi Mungu anakijua. Wal ayatu fil babi kathiratun ma'luma, na aya katika mlango huu ni nyingi zenye kujulikanwa. Wa amma al ahadithu, na ama hadithi, fal awwalu an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam inna Allaha ta'ala qala, hakika Mwenyezi Mungu aliyekuwa ametukuka amesema, man aada li waliya, mwenye kunifanyia uadui mpenzi wangu, faqad adhantuhu bilharbi, nimemtangazia vita. Mwenyezi Mungu asema atakayemfanyia mpenzi wangu uadui nimemtangazia vita. Wama takarraba ilayya abdi bishai'in ahabba ilayya mimma aftaradtu alayhi, na hakujikurubisha kwangu mimi mja wangu kwa jambo ninalolipenda zaidi kuliko yale niliyomfaradhishia. Yani unaweza ukafanya jambo wewe Lakini ikawa kuna jambo ambalo ndio umejikurubisha nalo kwa uzuri zaidi, ni kule kufanya yale ambayo Mungu kakufaradhishia. Watakiwa uswali swala tano na unaswali swala tano, watakiwa ufunge Ramadhani na unafunga Ramadhani. Pale umejisogeza kwake kwa jambo analolipenda sana. Kwa hakikisha kwamba unafanya kila ulilofaradhishiwa ili uwe umefanya yale ambayo Mwenyezi Mungu anayapenda zaidi. Lakini baada ya kujisogeza sogeza kwa Mungu kwa kufanya yale aliyokufaradhishia, wama yazalu abdi, na haachi kuwa mja wangu yatakarabu ilayya bin nawafili, anajikurubisha kwangu kwa sunna, hata uhibbahu, mpaka nampenda. Kwamba wewe ushatekeleza lile ambalo ni faradhi juu yako, kisha ukawa unaongeza kufanya fanya sunna, basi sunna hizi na tija yake itafikia mahala Mungu anakupenda. Na nini faida ya kupendwa ikitokea umependwa? Fa idha ahababtuhu, nikimpenda, kuntu samaahu alladhi yasma'u bih, ninakuwa usikivu wake ambao anasikia kwao. Anasikia maanake kwa nguvu maalum ya Allah subhanahu wa ta'ala, tofauti na ile usikiaji ambao wamejaliwa wenzie na binadamu wengine walivyo. Kunakuwa na namna fulani anayoipata maalum kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa basarahu alladhi yubsiru bi, na uoni wake ambao anaona kwao. Wa yadahu allati yabtushu biha, na mkono wake ambao anashika kwao. Wa rijlahu allati yamshi biha, na mguu wake ambao anakwenda kwao. Ndio katika upande wa macho yafikia mahala mtu anaweza kuona mbali au akaona pasipoonwa na macho ya kawaida. Wengine anasema qulubul arifina laha uyunu yara ma la yarahu nadhirun, macho ya arifin ni hawa wacha Mungu wao, yana nyoyo za hawa wacha Mungu zina macho, kwa hiyo zinaona yale ambayo watu kwa macho yao ya kawaida hawaoni. Sayyidina Umar, Mwenyezi Mungu amuwie radhi, tunamtabiria na ndivyo ilivyo, ni katika wanaopendwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, mpaka Mwenyezi Mungu alikuwa jicho lake ambalo anaona kwalo pale alipoweza kuwaona askari wa Kiislamu wakiwa katika nchi huko mbali, na wakati wa yeye yuko Maka, yuko Madina, tena yuko kwenye msikiti siku ya Ijumaa, bila shaka anahutubu. Kisha ghafla tu anasikika akisema ya Saria aljabala aljabala, ya Saria aljabala. Watu wakashangaa, Saria vipi? Jabala vipi? Wakati Saria ni kiongozi wa kikosi, umemtuma huko, yuko vitani huko, mbona unamtaja hapa saa hizi? Kumbe jicho lake Allah ndo amekuwa jicho lake, kwa hiyo anaweza kuona hata mbali na ameona. Lakini na vile vile usikivu wake anaweza kusikia jambo lolote, na mkono wake kadhalika. Wa in saalani, na mtu huyo ambaye amefikia daraja ya kupendwa na mimi akiniomba, ataituhu, ninampa. Wala in istaadhani la uidhannahu, na akinitaka hifadha na muhifadhi na shari ya hasidi na shari ya majini na shari ya ibilisi, kila tatizo naweza kumkinga akinitaka mimi nimkinge, kwa sababu nampenda. Rawahu al-Bukhari. Adhantuhu a'lamtuhu bi anni muharibun la, kama mtu anamfanyia uadui mtu wa namna hiyo, basi na mimi namfahamisha kwamba mimi napigana vita na yeye. Istaadha ni ruia bin nuni wa bilbai, waweza kusema istaadha bi na istaadha ni kumtaka hifadha Mwenyezi Mungu. Kuna lugha mbili zimetumika. Inshallah, kwa leo tuishie katika hadithi hii. Mwenyezi Mungu atupe himma ya kufanya matendo kwa kudumu, hasa hizi nawafili, mpaka ifikie mahala Mwenyezi Mungu atupende na awe ndio kila kitu chetu. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.